Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Tafadhali nitakuomba kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, kuchapana kuni, kupatiana raha ili uweze kudumisha ndoa yako ama relationship yako iweze kusimama. Asikudanganye mtu bana. Mapenzi ni kitu ya muhimu katika relationship yoyote ile ambayo ni ya the opposite sex. Mwanaume na mwanamke ambao hawana uhusiano wowote, ambao wanaita wapenzi, ama wale ambao wameoana. Usije ukajidanganya kuwa kuna ndoa ama uhusiano wowote ule ama kuchumbiana kokote kule ambao unaweza kudumu bila kutombana ama bila kuchapana kuni. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu kwa ajili maana ya hawa watu wawili kupatana, kutongozana na kuoana ni kwa ajili number one, kuweza kuendelezana kimaisha, kuendelezana kimawazo, kusaidiana katika hali ya kutombana, kutoana nyege. Kama hakuna kutombana katika any kind of relationship, haiwezi ikadumu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu kuwa kuna ndoa ambayo inaweza simama bila kutombana. Kama ni mara yako ya kwanza, nitarudia tena, nitakuomba uweze kusubscribe, kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na pia nitakusihi wakati wowote ambapo unatazama video yangu hii, kuna zile advertisements ambazo zinapita, nitaomba tafadhali usiweze kuskip, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya wewe kuweza kunilipa. Njia ya pili ni ya wewe kuweza kutazama video yangu hadi tamati. Njia ya tatu ni kwa wewe kuweza kulike, kushare, kucomment. Na njia ya mwisho ambayo ninahisi ni very easy ni ya wewe pale ambapo ameandika share, ukisonga mbele kuna mahali pameandikwa thanks. Ukifinya hiyo thanks itakuambia unataka kusupport channel yangu na how much. Tafadhali nitakuomba uweze kunipa support yako pale. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kutombwa ako vipi? Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kutombwa ako hivi. Nambari 1, mwanamke hana style yoyote, yaani amekaa muda mrefu mpaka akasahau ni style gani wanawake wanaweza cheza ndiposa kuweza kumfurahisha mwanaume ama kumfikisha kileleni mwanaume. Jambo la pili ni mwanamke ambaye ako na dildo, ako na dildo kwa nyumba, ana mwanaume kwa nyumba. Huyo ni mwanamke anajitomba na cucumber, carrots ama dildo. Yeye kazi yake ni kujipa raha. Huyo ni mwanamke amekaa muda mrefu bila kutombwa, huyo anajitomba. Jambo la tatu, amezongwa na mawazo, ana mawazo mengi sana mwanamke ambaye amekaa bila kutombwa. Ni kweli hata ukiwa uko karibu na yeye, ukimwangalia kwa ukaribu, utamuona amejawa na mawazo tena sana. Jambo la nne ni mwanamke ambaye ako na hasira mingi, anaamka asubuhi. Kama umemuoa mwanamke na unamuona mwanamke ameamka asubuhi amejawa na hasira, bro, wewe jua kuwa huyo mwanamke haukumtomba ukamfikisha kileleni. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kutombwa amejawa na hasira mingi. Ukikutana na yeye kwa barabara ni hasira, ako na ile stress, depression, yani anakuwekea hasira zote hapo kwako. Hadi wakati atapata mwanaume ambaye atamtomba na aweze kufika kileleni. Akishatombwa afike kileleni, atarelax. Utaona hata ni mwanamke ambaye anaanza kusmile, anafurahia yale mambo ambayo anaona kwa environment ambayo yuko. Jambo la tano, anakuwa na kuumwa na viungo, migongo, kiuno, kichwa, maumivu kila wakati. Yeye anashinda akienda hospitalini kutibiwa, lakini suluhisho ama dawa ambayo anafaa apate ni mwanaume. Lakini sasa yeye amejitia mnazo, yeye anafikiria ni mgonjwa. We si mgonjwa bana. Before uende uone daktari, ona daktari ambaye ako na mboro akutombe kwanza. Ukisikia maumivu imezidi, sasa muone daktari ambaye atakupatia dawa. Jambo lingine ambalo ni la sita, mwanamke ambaye amekaa muda mrefu na amepatana na mwanaume, huo wakati yeye hutaka giza. Anataka giza sababu maybe kuna yale mambo ambayo anaficha. Umenielewa? Hapendi mwangaza mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kutombwa kwa sababu hajazoea. Sasa anataka ile giza. Ana maaibu aibu fulani. Maybe kuna zile vitu ambazo hataki uone. Umenielewa? Jambo lingine, wakati unaingia huyu mwanamke, mboro inakwama. Inakwama sababu ya ile kuma imeshikana sana. So kuna kuwa na mvurukano, ndiposa uweze kutomba huyo mwanamke, ndiposa mboro iweze kuingia. Anakaa kana kwamba ni a virgin, ni mwanamke ambaye ni virgin, lakini si virgin kwa sababu amekaa muda mrefu bila kutombana. Sasa kuma yake imerudi imeshikana. Sasa wakati anakutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, inakuwa ni kung'ang'ana. Sasa kuma yake mboro inakwama kuingia pale kwa kuma yake. Jambo lingine ni kuna harufu fulani huwa inatoka ndani ya kuma yake. Hiyo harufu ni ile ukiendelea kumtomba, hiyo harufu inapotea. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu, kuna harufu fulani huwa inatoka ndani ya kuma yake, alafu after some time inapotea. Ni kwa ajili umemchokora kule ndani, ukatoa ile uchafu kule ndani, umemuosha. Jambo la mwisho, mavuzi ni mob pale kwa kuma yake. Yeye hana hiyo time ya kunyoa kwa sababu anajiuliza, sasa nanyoa, ni nani ambaye ananiingia? Sasa ni yule mwanamke ambaye amejitia hamnazo, yeye hana shughuli, hana time, hasa hana hiyo wakati wa kushinda ananyoa kuma yake. Ananyoa nini? Hilo ndo swali ambalo yeye hukuwa nayo ama hukuwa nalo. Ananyoa, anataka kufurahisha nani? Na hana mwanaume. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu ako na mavuzi mob pale kwa kuma yake because she does not have time. Ukitaka kujua ni kweli, kutana na mwanamke ambaye amekaa muda mrefu, utapata amenyoa hiyo hiyo siku. Umeelewa? Thank you for watching. See you in my next video.